Wa Zanzibar na timu zao za Zanzibar, wanashughulika na timu zao huku za nini? Hawana shobo. Hiyo hizi timu haziwahusu. Hizi timu ni watu za watu si za sisi huku. Mbona hata tushangilii Mlandege na Malindi kule? Zipo timu zao kule. Mausetu, Mlandege, Malindi, KMKM, sisi zipo kule. Sasa kwa nini wasishughulike na hizo, wanashughulika na timu za huko ni?
Kwani Makawila, kwa kuona unavyoona matamko haya ya wazee ndo yanaweza yakachochea kuleta mtafaruku mkubwa zaidi?
Wanachelewesha muda mechi kuchezwa tu, wala hawezi kuleta mtafaruku wote. Mechi iko pale pale inachezwa. Ni kuchelewesha muda tu. Na wale Sikalia sana najua watu wengi wa Simba hizi timu kuna wajinga wajinga wengi. Kwa hiyo na yeye anakaa kimya kuacha lopoke lopoke, lakini baadaye inatoka tamko moja mechi inachezwa. Mimi nakwambia mechi lazima ichezwe Salumu. Simba na Yanga hawezi kupola, huwezi kupola pointi za Yanga kwa mpa Simba au kupola pointi za Simba kwa mpa Yanga, hakuna. Hilo jambo ni gumu. Na nimepata habari za chini chini kwamba rais amesusia mzigo huu, wamalize wenyewe. Sasa sio engineer, rais mwenye nchi bwana.
Engineer Said.
Sasa rais wa nini bwana? Wewe ukisema rais huwezi kusema Engineer Hersi bwana. Engineer Hersi anatambulishwa kwa rais wa Yanga. Kusema rais ni mmoja tu kwenye nchi hii. Amasusia ni jambo amalize wenyewe Salumu. Kuna kazi, safari kuna kazi kweli kweli. Na mimi nasema rais ashikilie hapo hapo. Sisi tuko busy sasa hizi na watu wako busy kwenye Chama cha Mapinduzi, wako busy na uchaguzi huko nakuja. Wewe kuja ukaleta habari zako za mpira hizi. Nyinyi mmesema mna chama, mmeunda na mabodi. Amueni wenyewe malizeni huko. Wale Sikali ambaye maamuzi magumu tu. Kama na mtu anapiga makelele tunamfungia tu na miaka 10 20, alafu mechi inaendelea kuchezwa. Sasa
Unahisi kumfungia mtu miaka 10 20 hiyo Makawila inaweza ikasaidia chochote?
ipo, ndio maana FIFA ameweka. FIFA hajawahi kuweka jambo lolote ambalo lina athari kwenye mpira. Sheria zote ambazo FIFA naona ameziweka kwenye mpira ndio zinatengeneza hizo. Hata hizi nchi zingekuwa watu wafungi, zingekuwa tunakaa Salumu, zingekuwa tunakimbizwa kila siku. Lakini ukifanya mambo ya kitoto, ukifanya makosa, unaenda jela miaka 20 unatulia.
Lakini Makawila tumemshuhudia hata Haji Sunday Manara alishafungiwa miaka 2, amefunguliwa. Lakini bado na yeye kwenye jambo hili tumesikia maneno yake alizungumza tena akimvaa bila uoga rais wa TFF Wallace Karia.
Kapunguzwa kasi sasa. Sisi tunaona anaongea tu kama mdau mwingine wa kawaida tu. Kwanza unajua kuna makosa Salumu yamefanyika sana kwenye hizi timu mbili. Yaani yeye timu anachama anaruhusiwa kuita press na kuongea habari ya timu bila kuhusisha timu, bila timu kumruhusu. Yaani yeye kama yeye kutoa maoni afu tena anashinikiza uongozi. Yaani mwanachama ndo yeye peke yake mmoja anatamka kuzungumza ni kwamba uongozi ufanye hiki ufanye hiki. Sasa huo mpira wapi Salumu bwana? Yaani unaona hapa kwenye wanachama wenyewe kuna ujanja ujanja mwingi sana umefanyika ambao hakustahili kuwepo. Kwa sababu haiwezekani mtu mmoja tu tishe press utoe maazimio ya klabu ifanye nini? Huo ni utoto. Hamnaga kitu cha namna hiyo. Maazimio ya klabu anatoa kwenye mkutano mkuu au maazimio ya klabu baada ya bodi kukaa ndio anatoa maazimio ya klabu, lakini sio mtu mmoja anakaa na kurupuka tu anasema hii mara hivi mara hivi. Mpira hauwezi kuendeshwa hivyo. Mpira mimi na si bodi ya ligi na TFF wao sio ni wenye kuzungumza. Hii mipasho achia viongozi wanatutusi kwenye Instagram kwenye nini kuandika mipasho mara nini.